السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa, kuna maneno ambayo kwamba yamezoeleka katika jamii yetu watu kuambiana. Waweza ukampata mwanadamu wa kike, lakini watu wakamuita jike dume. Wakisema hivyo yamaanisha ya kwamba huyu mwanamke aliyeitwa jike dume ni kwamba hufanya mambo si katika sifa yake, ameongeza sifa zisizokuwa zake, ikabidi apewe majina mawili wakati mmoja, akaitwa jike dume. Manake ni mke na ana sifa za kiume. Na kinyume chake, yawezekana mwanamume watu wakaanza kumchokoza na kumkejeli na kumwambia wewe ni mwanamke, na uhakika akawa ni mwanamume, na yawezekana akawa labda ni mzazi ana watoto, ni baba haswa, lakini akaambiwa wewe ni mwanamke, manake labda amefanya tabia za kike, watu wakamsifu wasizokuwa sifa zake. Lakini yawezekana ikawa twamuita mwanamume ni mwanamke kwa nadharia yetu sisi, kwa tunayoyaona, tukamwambia kwamba wewe Ni mwanamke, lakini akawa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwanamume, tena mwanamume kamili. Lakini sisi wanadamu kwa mfumo wetu na namna tunavyoishi na mazoea yetu tukamwambia wewe ni mwanamke. Kwa mfano, kuna sehemu hizi za zoezi ambazo wanaume huenda, ambao sio haramu. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini adh-dha'if. Tuambiwa kwamba yule mu'min mkakamavu mwenye nguvu apendekeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko mu'min ambaye kwamba ni mlegevu, mwenye kuchoka choka haraka, mvivu. Kwa hiyo sehemu zile za zoezi watu huenda kufanya mazoezi yao. Wakati ule wa zoezi laendelea, kwa mfano iwe ni zoezi la kuinua vyuma, waweza ukaekewa uzito pale mwanamume, wakati wainua ule uzito ukashindwa kuuinua, watu wakakwambia we mwanamke bwana, huwezi kuinua hii. Lakini ukaekewa uzito ukaweza kuinua, kila ukiwekewa uzito wainua tena na tena, watu wakusifu wasema huyu ni mwanamume, kwa sababu kimtizamo wao mwenye kuinua uzito mkubwa ni mwanamume, na asiyeweza kuinua uzito mkubwa huwa si mwanamume, kimtizamo wa watu wa zoezi. Ukija kwenye mtizamo wa wanandoa, leo tuende kwa rafiki yetu tumkute yuwa kuna nazi na mkewe yuko sitting room amekaa, muone bwana na kikoi chake hakuna nazi, au yuwatuja ima atoe tui ama atoe matusa. Kwa mtizamo wanaume haraka upesi wote tutamwambia wewe ndio umeolewa au umeoa. Manake kiusawa kimtizamo wao ilikuwa anayefaa kukuna nazi ni mwanamke, sio mwanamume. Kwa hiyo kwa kuwa umetukua jambo ambalo kwamba lilikuwa ni la mwanamke, kimtizamo wa wengi watu watasema kwamba wewe si mwanamume, wewe umeolewa, wewe mwanamke umewekwa. Yawaje wewe leo uweze kukuna nazi au kufua wakati mkeo si mgonjwa, hana dharura? Kwa hiyo hii ni mitizamo. Aweza mtu akakosa kufanya jambo fulani, kwa kule kukosa kufanya jambo lile watu wakamwambia huyu si mwanamume. Na mara nyingine mtu anapolifanya lile jambo akaambiwa huyu ni mwanamume na nusu. Si ndugu zangu Waislamu, twafaa kusifiana sisi, twafaa tuambiane ya kuambiana, lakini dini imemzungumza vipi yule ambaye kwamba ni mwanamume kidini? Si kimtizamo wa wapigaji zoezi, si kimtizamo wa wanaume wenye ndoa, si kimtizamo wa vijana mtaani. Mwanamume Kiislamu ni yupi? Tuseme huyu ni mwanamume. Dini imemzungumzaje mwanamume huyo kwamba huyu Kiislamu awe hawezi kuinua hata pleti ya kilo 20 kule kwenye chumba cha mazoezi, awe yeye yuwapika kila siku na mkewe si mgonjwa, awe yeye yuwafua kila Jumapili, mkewe amekaa amepumzika. Je, kimtizamo wa dini kwa mfumo huo ndiyo dini pia yasema kwamba huyo si mwanamume? Au nzipi sifa ambazo kwamba zitamfanya mwanamume hata kama yuko katika hali kama hiyo, lakini dini ikamtambua kwamba huyu ni mwanamume? Aya ambayo kwamba tumetangulia kuisoma ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepeana ruhusa ndani ya majumba hayo inyanyuliwe na itajwe majina yake. Yusabbihu lahu fiha, wamtakase Ama atakaswe Mwenyezi Mungu katika majumba hayo, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza jambo kama hili, kupeana ruhusa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atajwe ndani ya majumba yake anayoyahitaji, Mwenyezi Mungu akasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanaume ambao kwamba wana sifa zao, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, haiwashughulishi wao, haiwapumbazi wao, haiwasahauzishi wao, tijaratun wala bay', biashara wala kuuziana. Hilo jambo hilo haliwapumbazi, haliwasahauzishi, haliwaghafilishi watu hao an dhikrillah, na utajo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wakiogopa siku ambayo kwamba nyoyo na macho zitabadilika. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wanaume ambao kwamba ni wanaume imara, sio wale ambao kwamba watainua kilo wafure juu chini ni kwembamba, au wafure chini juu ni kwembamba, au wao watakavyokuwa ni wakali katika majumba yao. Mwenyezi Mungu asema rijalun la tulhihim tijara, wanaume ambao kwamba haiwashughulishi wao biashara. Ana pesa, ana kila aina ya biashara za halali, ana kila aina ya mambo ambayo kwamba mwanadamu yahitajia katika maisha yake ya ulimwengu, lakini hilo la kuwa ana biashara, hilo la kuwa ana senti, hilo la kuwa ana nafasi katika maisha yake, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, yani kwa nafasi aliyokuwa nayo haghafiliki kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuipata sifa ya kwamba mwanamume kidini yule ambaye kwamba aitwa huyu ni mwanamume ni yule ambaye kwamba kila akikaa atamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika hali za kupata zaidi kuliko katika hali za kukosa. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ta'arraf ila Allah fi rakhai ya'rifka fi shidda, jitambuze kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na raha, ukiwa una senti, ule wakati nyumbani kumetulia, huna vita na mkeo, senti ni nzuri, kazi yako mzuri, una kila aina ya kitu ambacho kwamba cha kupatisha furaha katika maisha yako. Wakati huo ndo waambiwe usimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomkumbuka Mwenyezi Mungu katika hali nzuri za maisha yako, yaarifka fi shidda, Mwenyezi Mungu naye atakutambua wewe wakati uko katika dhiki. Kwa hiyo rijalun la tulhihim tijara, wanaume ambao kwamba haiwapumbazi wao biashara, wala bei, wala kuuziana na kuuza, an dhikrillah, na utajo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa iqami salah, na kusimamisha sala. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa wakati wa dhiki. Yani yeye mwanzo wa mwezi hataonekana msikitini kwa kuwa ameshashika mshahara, yuko katika furaha, msikitini haonekani. Lakini wakati akishaona sasa mifuko imekauka, ndaa imemlemea, ndiyo yuko msikitini mapema, saa 10 kamili alfajiri aonekana msikitini na hatoki kabla ya adhana, ampatikaniwa msikitini. Sikwambia iwaja baada ya adhana, kabla ya adhana. Lakini hiyo ni kwamba hana kitu. Siku akishapokea mshahara, mtu huyo msikitini humuoni mpaka siku pesa zitakapomuishia. Basi ili uwe mwanamume na ili uwe mwanamume mwenye sifa za kiume, ni pale wakati uko nacho ndiyo ibada zako ziwe zimeboreka zaidi kuliko wakati ambao kwamba huna. Wa itai zaka, na kutoa zaka, haliwatatizi kwamba anacho akakizuia, anacho lakini yotoa. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, Yote hayo wayafanya wakiogopa siku ya Kiyama ambayo kwamba nyoyo hizi zitabadilika na macho pia nayo yatabadilika. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwawasifu wanaume ambao kwamba ni wanaume katika dini, ni wale ambao kwamba katika hali za starehe zao, katika hali za kupata kwao, katika hali za nafasi zao, hawamsahau aliyewaumba kwa kumwabudu, kwa kuwasaidia ambao kwamba hawajiwezi, kwa kufanya kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhitaji mwanadamu wa Kiislamu alifanye. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema katika hadithi, innahu yu'ta birrajuli al'azimi samin, kutaletwa mtu siku ya Kiyama mnene mkubwa. Ataletwa siku ya Kiyama mtu mbonge mwenye mwili mkubwa sana, apitiza kilo 100, fi yaumi alqiyama, siku ya Kiyama. Lakini alipoletwa mtu huyu pamoja na unene na uzito wake, la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, mbele ya Mwenyezi Mungu akawa hayuko sawa sawa na bawa la mbu, halingani. Yani bawa la mbu likawa lina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yeye na unene wake. Ukitaka soma kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hawatopata daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii mwili wako uko vipi, wala haangalii sura yako iko vipi. Watu huona utukufu wa mtu ni kabila lake, mtu huona utukufu wa mtu ni rangi yake, mtu huona utukufu wa mtu ni kuona nafasi kwake, mtu huona utukufu wa mtu ni jamii iliyomzunguka. Hii ndiyo fikra ya wengi ambao kwamba wanaishi nao katika jamii. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia ataletwa mtu na sifa ambazo kwamba wanadamu wenzake walikuwa wakimwona ni mtukufu. Kuna watu wakitia suti bila ya kufanywa introduction utamuita mheshimiwa, kumbe maskini auza maji. Na kuna watu waweza muona hata hana nafasi, lakini ukaja ukaijua nafasi yake ukasema namna alivyo na nafasi inayoelezwa labda hakulinganwi. Basi yuta birrajuli alazimi samin, ataletwa mtu mkubwa mbonge fi yaumi alqiyama, siku ya Kiyama, lakini la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, mbele ya Mwenyezi Mungu hana uzito wa bawa la mbu. Ndio Mola akatuambia kwenye Qur'ani, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hawatakuwa na thamani siku ya Kiyama, thamani yao itakuwa ni toevu sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusikimbilie uwanaume ambao kwamba ni uwanaume utakaosifiwa mtaani na wanaume wenzako. Tukiyazungumza haya ndugu zangu, hatupingi yale ambayo kwamba labda mtu yafanya kujiboresha, lakini asikae akitarajia kwamba hilo linalomboresha mbele ya jamii ndilo litakalomboresha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wenye kusema wakasema sio kila mwanamume ni mwanamume. Wako baadhi ya wanaume ambao kwamba hawana sifa za kiume. Angalia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu wanaume akasema, la masjidun ussisa ala taqwa, wallahi msikiti umewekwa misingi ya uchaji Mungu. Min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, tangu siku ya mwanzo ambao kwamba wafaa kusimama ndani yake. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, Mwenyezi Mungu asema ndani ya misikiti, ndani ya majumba hayo kuna wanaume ambao kwamba wana sifa za kujitahirisha. Wallahu yuhibbul mutatahhirin, na Mwenyezi Mungu yuwapenda wale wenye kuwa na sifa ya kujitahirisha. Kwa hiyo aliposema fihi rijal, wanaume hawa wasifiwa, lakini wenye sifa gani? Sifa ya tahara, sifa ya usafi. Manake mwanamume wa kikweli hawezi kuwa mchafu.
Tukizungumza usafi, ndugu zangu, tulizungumza katika khutba zilizopita kwamba usafi uko aina mbili, ndugu zangu. Kuna taharatul batin wa taharatul dhahir. Kuna usafi mtu ndani yake ni msafi, na kuna usafi wa nje. Usafi wa nje ni namna ambavyo kwamba utaonekana sisi, ukanyoa vizuri, ukapiga kanzu yako pasi vizuri, ukavaa vizuri, yani ukaonekana wewe uko neat 24/7, uko msafi. Huu ni usafi wa nje ambao ni mzuri, kuwa msafi, kwa sababu watu watakuchukulia namna unavyojiweka. Ukijiweka rafurafu utaonekana huu ni mtu hajielewi, lakini usafi muhimu. Lakini usafi ambao kwamba ni muhimu zaidi ni usafi wa ndani, mtu kujitakasa moyo wake, ukawa ni msafi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni msafi mbele ya viumbe wenzake. Kwa hiyo fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ndani kuna wanaume ambao kwamba wapenda kujitahirisha. Wallahu yuhibbul mutatahhirin, na Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kujitahirisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema minal mu'minina rijal, katika waumini kuna wanaume. Minal mu'minina rijal, wako lakini sio wengi, ni wachache sana. Ni mfano wa mtu ambaye kwamba ana magari 10 lakini akiamka asubuhi aona yote hayafai kusafiria. Ni mfano wa kuwa na ngamia 100 lakini ukiangalia kila ngamia na ila huwezi kupata kipando. Umeamka Prado ile labda haina mafuta, Range Rover ile labda tairi lake bovu, ukiangalia yani kila gari ina ila ambayo kwamba huwezi kuondoka nayo. Na ndio leo wanaume tuko wengi, lakini yupi aliye na sifa za kiume? Wachache sana. Wengi wetu tuna sifa ambazo kwamba ni za kiume, lakini kimtizamo wa watu mtaani. Mwanamume yule simuone vile bwana, yule ukienda naye mahali bwana, mwanamume yule ajua kupigana, mwanamume yule ajua hili, lakini mwanamume yule na uume wake na strongness yake aliyokuwa nayo hawezi kuamka swala alfajiri. Akisikia salatu khairun minan naum, anachukua shiti analivuta, asema an-naumu khairun minas sala. Mwadhini yomwambia swala ni bora kuliko usingizi, amwambia la, wewe unadanganya bwana, usingizi ni bora kuliko swala. Manake hujasema, lakini kile kitendo cha kuvuta shiti na kuendelea kulala ni kuonesha kwamba usingizi ni bora kuliko swala. Huyu si mwanamume mbele ya Uislamu. Mwanamume ni yule ambaye kwamba anaweza kuamka katika kiza na akaenda msikitini. Basi minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini kuna wanaume ambao kwamba wamemsadikishia Mola Subhanahu wa Ta'ala yale waliyomwahidi. Faminhum man qadha nahbah, kuna waliotangulia, wa minhum man yantadhir, na kuna wanaongoja, wama badalu tabdila, na hawajabadilisha. Siku hiyo basi liyajzi Allahu sadiqina bisidqihim, Mwenyezi Mungu atawalipa wale wa kweli, wanaume wa kweli kwa ukweli wao, wa yu'adhiba almunafiqina inshaa, na awaadhibu wale wanafiki akitaka Mwenyezi Mungu kuadhibu, au yatuba alaihim, au awatubie na kuwakubali tauba zao. Inna Allaha kana ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu awe ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko. Ndugu zangu, hawa ndio wanaume ambao Qur'ani yatuzungumzia kwamba wenye sifa za kiume. Miongoni mwa sifa za mwanamume wa kikweli wa Kiislamu ambao Uislamu utamtambua huyu ni mwanamume, kazi ya da'wa ndugu zangu ni kazi ya wanaume. Usikae na marafiki zako kutoka asubuhi mpaka jioni mmezungumza maneno ambayo kwamba ndani yake hakuna aya wala hadithi. Jaribu unavyoweza, lakini wakati umekaa na vijana wenzako, basi kwa uchache waambie, ndugu zangu, ittaqullah, cheni Mwenyezi Mungu. Wape tu usia wa takwa kila ukikaa nao ndugu zako. Kazi hiyo ukiifanya, ujue umejipamba na sifa za wanaume ambao kwamba Uislamu watambua huyo ni mwanamume. Angalia kwenye Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Yasin, Mwenyezi Mungu asema wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, alikuja mwanamume kutoka mbali huko, Alhabibu Najjar atoka mbali sana sehemu za mji.
Qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Amekuja lengo lake alilofanya na kazi aliyoifanya huyu bwana, awaambia watu jamani, wafuateni hawa mitumi. Manake mitumi hawa wamekuja wakawaedhia watu, watu hawasikii. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Wapigie Muhammad mfano hawa wa watu wale wa kitongoji ambao kwamba tuliwapelekea mtumi. Idh arsalna ilayhim ithnain, tuliwapelekea mitume miwili, fakadhabuhuma, wakawakadhibisha mitume wawili hao. Fa'azzazna bithalithin, tukaongeza nguvu ya watatu. Faqalu inna ilaykum mursalun, sisi ni mitume kwenu. Qalu ma antum illa basharun mithluna, nyinyi watu tu kama sisi. Ndivyo walivyojibiwa mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wajibiwa hivyo, nyinyi ni watu kama sisi, hamwezi kufanya chochote. Tairukum ma'akum, ukorofi na kwenu nyinyi sio kwetu. Ikawajibizana mitume na waja wa Mwenyezi Mungu wengine. Akaja huyu bwana Habibu Najjar, tuambiwa alipokuja yeye, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, amekuja mbio. Qala ya qaumi ittabi'u almursalin, jamaa zangu wafuateni mitume. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wafuateni watu ambao kwamba hawaombi malipo na wao wameongoka. Pia huyu wakamkana. Mitume wamekuja wakawaedhea, wamewakataa. Akaja huyu bwana naye pia akawaedhea, wakakataa. Tuambiwa Habibu Najjar amewaedhea watu wake wakiwa yuko hai, na baada ya kufa pia aliwaedhea jamaa zake. Baada ya kukadhibishwa na baada ya kufa huyu bwana, qila dkhulil janna, kamba ingia peponi. Manake alifanya kazi ya kiume kuwaedhea wengine, ingia peponi. Wakati yuambiwa na Mwenyezi Mungu aingie peponi, asema ya laita qaumi ya'lamun, natamani jamaa zangu wajue. Wakishajua manake wataona ule uhakika wa maneno nilokuwa nawaambia kutoka kwa mitume wa Mwenyezi Mungu, kwamba niliyokuwa nayaamini mimi yamenifikisha hapa, na wao pia ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin, kwa kile ambacho kwamba Mola amenisamehe watambue nao pia, akanijalia katika watu watukufu, watambue pia wao. Wakilitambua hilo watu wangu, laalla pengine wataedheka, watakumbuka, watarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa utaona miongoni mwa sifa za wanaume waliosifiwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu amsifu huyu bwana kwamba ni mwanamume kwa kuwaedhea jamaa zake. Hizi ndizo sifa za mwanamume. Katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, akaja bwana mwingine, qala ya Musa, huyu bwana amekuja kumtahadharisha Musa, innal malaa ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Saidina Musa siku ya kwanza alipokuja kuona mmoja wa kabila lake apigana na kabila la Firaun, akamtetea yule wa kabila lake. Wakati amempiga kofi yule bwana ambaye kwamba si kabila lake, ikawa ndiyo sababu ya kifo. Kuna bwana pale alishuhudia yale matukio. Siku ya pili akaona tena, ataka kutetea yule bwana, akakumbuka ile kwamba huyu jana alipiga mtu kofi huyu, akaua. Sasa wakati kule kesi imfikishwa kwamba atafute Saidina Musa, huyu bwana akaja akamwambia, wafuatiliwa huko, toka na kuna swihi mimi. Qur'ani ikamtaja kwamba wajaa rajulun, mwanamume huyu ambaye aliona mwanamume mwenzake yuingia katika hatari, akamuondosha katika hatari. Leo wewe ndugu yangu Muislamu, waweza kumnasua mwenzako na hatari ukiiona? Tuambiwa walikwenda waizi wawili mahali kwenda kuiba. Kifika kati ya mkono, kumbe wakati watia mkono pale kwenye nyumba ile, mwenyewe hajalala, akauona mkono, huyu atakufungua kufuli aibe huyu. Akachukua kifimbo akamgonga ule mkono. So ule bwana kuna mwenzake kando, Alipogongwa ule mkono akaona hapa nikitoa mbio mkono huu mwenzangu hatawahi, akautoa polepole na huku yaumia. Mbea vipi? Asema ninashika kitu kama pesa hivi, shika ukitoe. Yule bwana akitia mkono pia akapata kipigo kile kile, ambaye basi tushapigwa sote tuondoke. Manake lao ningekwambia usingepigwa na wewe. Huyu si mwanamume. Mwanamume ni yule ambaye kwamba umeingia katika hali, umepita njia, ni pikipiki, ukafika mahali ukazama. Usiseme ngoja niitoe yangu nikae kando kisha niwaangalie wenzangu wakipita niwacheke. La. Ni yule ambaye kwamba bwana usije huku, pana shimo hapo katikati, pita na huku kando. Huyo ndiye mwanamume. Alimuona Saidina Musa yufuatiliwa, akamwambia innal mal'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk, wafuatiliwa Musa uje uuawe, fakhruj inni laka minan nasihin, mimi nakunasihi. Mwanamume ni yule ambaye kwamba akiona haki yuaitilia nguvu haki ile. Walipokuja watu wamwedhea Firaun, Firaun hasikii, haelewi, na waliomwamini Firauni kwamba ni Mungu pia nao hawasikii, hawaelewi. Waqala rajulun mu'minun min ali Firaun, mwanamume katika jamaa za Firaun akasema, yaktumu imana, ambaye alikuwa yuificha imani yake, alikuwa ashamwamini Musa lakini ameificha sababu yuachelea atakuja kudhurika. Akauliza huyu bwana, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yani hivi nyinyi mmuua mtu ambaye kwamba amesema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu? Waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum, na hakika amewajilia nyinyi na ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Mbele aya tuambiwa aliwaambia jamaa zake, in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, akiwa ni mrongo huyu basi urongo wake juu yake, lakini wa in yaku sadiqan, akiwa ni mkweli huyu bwana anaoyasema, yusibkum ba'dhu alladhi ya'idkum, yatawapata yale ambayo kwamba yawaahidi wawaambia. Kwa hiyo alikuwa yuona haki ya zama huyu, kabidi afanye uume nini, aitetee haki. Mwamuua mtu ambaye kwamba amesema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu, haifai kuuliwa, atetea. Leo waweza kumwona Muislamu mwenzako mahali yapigwa amenadiwa mwizi. Waweza pita mahali mtu akanadiwa mwizi mwizi, na sio yeye, lakini watu ikawa ni mistaken identity, labda mwingine akapigwa mwingine. Waweza kusema jamani, huyu sio mwizi, mwizi amepita. Lakini uangalie, hapa nikishasema huyu sio mwizi naweza geukiwa mimi nikapigwa. Lakini kumbuka, kugeukiwa kwako wewe umetetea damu ya mwenzako na umemtetea mwenzako. Kwa binadamu utadhulumika, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala una utukufu mkubwa kwa kumtetea mwenzako. Kuna aya ambayo kwamba yatumika sana kati yetu Waislamu. Kila mwanamume akitaka kujisifu mbele ya mkewe au mbele ya wake zake au mbele ya jamii, hujisema na kujinaki akisema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisaa. Arrijal, wanaume, qawwamuna 'ala an-nisaa, ndio wasimamizi wa wanawake. Lakini usimamizi wetu ni usimamizi wa nini? Wa ukali. Usimamizi wa nini? Kumdhulumu mwanamke, kumkanyaga mwanamke haki zake. Hafai kujitetea, hafai kusema mwanamke wanijibu mimi mumeo, waniongelesha mimi hivyo, mimi mumeo, mimi ndo pepo yako, mimi ndo moto wako. Wajua ukinitii mimi ndio pepo yako, na ukiniasi ni motoni. Waweza kuasiwa na akaenda peponi, wewe ukaenda motoni. Sio kila mume ni mume, kama ambavyo kwamba sio kila mwanamke ni mke. Wako wanawake ambao kwamba wana sifa za kike, lakini si wake wa kuwekwa majumbani, ni moto. Ukamleta ndani ya nyumba huyo, maradhi yote yatakuwa kwako, pressure, sukari, alsa zote zitakuja. Na namna hiyo hiyo pia wanaume, sio kila mwanamume ni mume. Mtume alisema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajilieni mwanamume ambaye kwamba mwaridhia zile tabia zake na dini yake pia mwaridhia, muozesheni. Illa tafaaluhu yakun fil ardi fitnatun wa fasadun arid, musipofanya hivyo mwaleta maharibifu. Manake msipowaozesha wanaume wenye dini na wenye tabia, mukawaozesha wengine ambao kwamba hawana dini hawana tabia, mumeleta maharibifu katika jamii, mmeleta maharibifu katika ardhi. Kwa hiyo aya ambayo kwamba hutumika sana wanaume kujitetea nayo, arrijalu qawwamuna ala nisa. Naam, ni aya.
Wala hakuna mtu atakayesema kwamba kuna aya dhaifu, hakuna. Ni aya, maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini famal muradu bihadhihi alaya, mapendeleo ya hii aya ni nini? Je, ni hivi tunavyoitumia sisi kuambia wanawake kwamba usiseme, usijitetee? Tuambie mwanamke mmoja alikwenda kwa Saidina Umar akataka kuachwa. Ataka kuachwa kwa nini? Mbona nitie mumeo? Akiitwa mume ndevu ziko rafu, ameziacha zimekuwa mpaka labda zimemfunika mdomo, yani yuko ovyo. Saidina Umar akaelewa ile hali, akamwambia ngoja kwanza, kumbe bwana nataka nyoe, kajitengeze, hujaambia kanyoe ndevu, lakini ziweke vizuri ndevu zako. Baada ya kuzinyoa, alipomregesha pale yule mwanamke, vipi, wasemaje? Asema basi ankwisha. Mara nyingine mwanamke huona mpaka ule uoga wa kusema mume wangu kaoge, sababu ajua huyu ni mkali, labda atanipiga kofi, mume wangu kapiga mswaki, hawezi kusema. Sawa, anadhulumika yuwakonda, lakini sawa mkera, lakini kero zako hawezi kuzisema kwa sababu umembana, na kila kitaka kusema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa ubora Mwenyezi Mungu alivyowekea na kwa kuwa wametoa mahari yao, wametoa senti kwa family, wana ubora. Taban wanaume wana ubora na dini imemboresha mwanamume, lakini mwanamume gani aliyeboreshwa? Ni mwanamume aina gani? Mapendeleo ya aya, baadhi ya wanazuoni wasema ya kwanza, almuradu huna man fihim sadamatun wa hazm, ni wale wanaume wenye maamuzi, yani maamuzi ya kidini. La mutlaqu man lahu lihya, sio tu kwa kuwa ni mwanamume mwenye ndevu anavyozungumza mufassir. La mutlaq man lahu lihya, si kwamba ni mwanamume kwa kuwa ana ndevu basi huyu ndiye mwanamume rijal qawamun. La, sio kwa namna hii. Fakam min dhi lihya, mwenye kusema sema ni wangapi wanaume wenye ndevu, la yakunu lahu naf', na akawa hana manufaa, wala dhar, wala hana madhara, wala huram, wala hana heshima. Kweli ni mwanamume ana ndevu ndefu sana, amezifuga mashaallah, ukimwona apendeza na ndevu zake, lakini bure, ni ndevu tu, lakini hana lolote. Ndio wenye kusema wakasema kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa. Baadhi ya wanazuoni wasema hapa kuna vitu vimeondoshwa. Asema arrijalu qawwamuna ala nisa in kanu rijalan, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, lakini hao wanaume wakiwa ni wanaume. Sio kila mwanamume akiwa ni mwanamume imara basi huyo ni msimamizi kwa wanawake. Qala Abu Hayyan, mmoja katika ulama asema, wa fi hadha, na katika hili daliluna ala anna alwilaya, kuna dalili kwamba uongozi tastahiqu bilfadl, wastahiki kwa ubora, la bitaghallubi walistitala, si kwa kushinda. Ule ubora uliokuwa nao wewe Mwenyezi Mungu aliyokupa, sio uutumie kwa kumdhulumu mwingine, huo sio ubora. Farrajulu alhaqiqi, mwanamume yule wa kweli, huwa alladhi yakdah wa yat'ab, ni yule ambaye kwamba husumbuka na akapata tabu, min ajli zaujatihi, kwa ajili ya mkewe, wa abnaihi, na kwa ajili ya watoto wake. La yamallu wala yakal, hachoki wala hasinzii wala haachi akasema jamani nimechoka kuwatafutia. La, huyo si mwanamume, yule ambaye kwamba atapigana kwa ajili ya familia yake. Mpaka tuambiwe mwanamume ambaye kwamba atauliwa kwa kumtetea mkewe amekufa ni shahidi huyo, maana ni mwanamume alikuwa atetea heshima yake. Lakini leo mwanamume labda mwanamke ndo aende mbio akulipie rent ya nyumba, amekuweka watoto wako, labda yeye ndo yualipa school fees na madrasa apeleka yeye senti, na pengine hata kanzu unazoswalia na kofia unazovaa yeye ndo akuleteaye. Maskini akienda town, nipeleke mume wangu hii, atengeza ndoa yake. Hayo yote huyaoni kwamba ankusaidia huyu mtoto wa kike, pamoja na kwamba ni majukumu yako, mkaridhiana na akakuridhia kwamba huna wewe, wacha nikusaidie. Pamoja na hayo hukuona hiyo heshima, ukawa bado umwambia arrijalu qawwamuna ala nisa, toa senti basi, lipa nyumba. Arrijalu qawwamuna ala nisa, kalipe fees za watoto za ngojwa. Arrijalu qawwamuna ala nisa, mnunulie huyu mwanamke mabuibui anayotaka kuvaa. Sio arrijalu qawwamuna ala nisa wakati ya kuomba ruhusa ya kutoka. Manake mwanamke ana kazi zake, lakini akitaka kwenda mahali ambapo kwamba si kazini, hukwambia mme wangu naomba kwenda mahali, Ukajisikia mwanamume siku hiyo hakuna kwenda. Ndugu zangu, masikitiko makubwa. Angalia huyu bwana, qala Saadi asema qawwamuna alayhinna, wasimamizi juu yao, biilzamihinna bihuquqillah, kule kuwalazimisha wanawake kwa haki za Mola subhanahu wa ta'ala, min almuhafadhati ala faraidhihi, kwenda kuzisimamisha faradhi zake, wakafihinna anil mafasid, na kuwazuia wanawake na uharibifu. Leo ndugu zangu Waislamu, mara moja moja sana aweza mtu kuja kukuletea kesi, ustadhi akwambia mke wangu haswali. Lakini wengi wetu tukipeleka kesi kwa kadhi au mpeleka kesi kwa ustadhi ya mkeo, mke wangu jana nijibu vibaya, mke wangu jana amenifanyia hivi, mke wangu jana mpigiwa simu akaenda akapokea nje, mke wangu, mke wangu. Jamani, masala ya kwamba mtu afaa kushtakiwa nao masala ya ibada. Mshtaki mkeo ikiwa haswali, na mke naye mshtaki mumeo akiwa haswali. Ya right, siku moja kwa kadhi kuende kesi ambazo kwamba wanaume hawaswali na wanawake hawaswali. Mtu akapeleke kesi kwa kadhi, huyu mke wangu jamani haswali. Au mwanamke apeleke kesi kwa kadhi, huyu mume wangu haswali, ni Idi mpaka Idi, Ijumaa mpaka Ijumaa, huyu hana swala yoyote mchana mzima. Na ukitaka kukosana naye huyu mwanamume huyu, mwambie kuhusu swala. Kesi kubwa sana hiyo, kwa sababu kukaa na tariku swala ni kujitia ufukara ndani ya nyumba. Aweza mwanamume akawa yuenda mbio kutafuta riziki, akawa yuapata tabu, kumbe ni kwamba yuwalea tariku swala ndani ya nyumba, mke haswali na watoto pia nao hawaswali. Au mwanamke akajitolea kumwangalia mumewe kwa kila kitu, lakini akawa mwanamume yule ni tariku swala, haswali. Mwanamke akawa apata shida, apata tabu, riziki yake haipati, kwa sababu kule alea mtu ambaye kwamba ni tariku swala. Basi ya rate mara nyingine kuje kesi ile arrijal qawwamuna ala nisa, ni kuwalazimisha wanawake katika taa, sio kuwadhulumu haki zao. Tuambiwa kuna mwanamume mmoja aliambiwa mume wangu lotion imeisha, akamwotea mkewe antoka, akaenda kwenye lotion akaona iko chini, aliongeza maji, akachukua maji akaitia maji. Ugumu mpaka lotion pia uiongeza maji, ni ugumu kiasi gani huu? Basi ndugu zangu, aweza mtu asiwe ni mwanamume katika macho ya watu mtaani, kwa kuwa yuosha vyombo, kwa kuwa yuwapika, kwa kuwa yuwakuna nazi. Umemsaidia, yule ni mwenzao katika maisha yako. Na wacha niwaambie ndugu zangu, wakati unapomfanyia mkeo mambo mazuri, ndiyo watengeza mahaba pia kwa watoto wako. Na wakati wa mkera mama yao, wakati wa mdhulumu mama yao, ujue umeandaa vita na chuki kwa watoto wako, hasa watoto wa kiume na mama yao. Ikiwa wahitaji kuja kuishi na watoto wako wa kiume na mapenzi mazuri, basi jaribu unavyoweza ukae na mama yao kwa wema. Ama unaposhindwa ukawa wamuonesha uume wa kumpiga, wamuonesha uume wa kumnyima haki zake, wamuonesha uume wa kumdhulumu, kaa ukijua kuna wakati utakuja wahitajia watoto wako wa kiume wakuangalie, ukawaona wote wamuangalia mama yao, wewe hawakushughuliki, kwa sababu ulielewa kwamba arrijalu qawwamuna ni ile kusema na kusikizwa. Kumbe arrijalu qawwamuna ni wewe kusimamia majukumu yako kama mwanamume, ndiyo uwe ni mume kisheria na mume kidini ya Uislamu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.